Nachukua nafasi hii kuwapongeza waajiri wote ambao wameitikia wito wa Chama cha Waajiri Tanzania na kujitokeza katika Waajiri Health Bonanza ambayo imefanyika kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu. Na kwa ukiangalia kwamba ndio jambo hili linafanyika kwa mara ya kwanza, mwitikio wa kupata waajiri 129 waliojitokeza si jambo dogo. Kwa hiyo nawapongeza na ni wasisitize kwamba hii isiwe ni tukio la mara moja kwa mwaka, liwe ni tukio endelevu. Niwasihi sana waajiri hapa nchini waweke mifumo ya kuhakikisha kwamba wanaweka kwanza mazingira salama kazini ili kuhakikisha kwamba afya za wafanyakazi zinalindwa, kwa sababu afya ya mfanyakazi ndiyo mtaji. Kwa hiyo kuhakikisha mahali pa kazi panakuwa salama na kuangalia vihatarishi vyote ambavyo vinaweza vikaondoa usalama wa wafanyakazi na kuathiri afya zao. Lakini pili, swala la mazoezi ni swala muhimu. Tunafahamu kwamba mazoezi yanasaidia katika kupunguza magonjwa yasiyoambukizwa ambayo yamekuwa kwa kweli ni tishio. Ukiangalia hata takwimu, vifo vingi vinasababishwa na magonjwa yasiyoambukizwa, ukiachilia baa la ukimwi na uviko 19, lakini janga lingine kubwa ni magonjwa yasiyoambukiza. Kwa hiyo magonjwa haya yanaweza yakaepukika kwa kufanya mazoezi. Kwa hiyo nitoe wito kwa waajiri kuweka mifumo ambayo itawezesha wafanyakazi kuwa wanafanya mazoezi mahali pa kazi na kuwa hata na mfumo wa kuwa na bonanza la kazini tu, wafanyakazi katika sehemu ya kazi wakakutana wakahusisha na familia zao, kwa sababu hili ni jambo ambalo mazoezi yanatakiwa ni endelevu, mtu afanyie mazoezi mara kwa mara. Lakini pia kwa upande wa OSHA ni washukuru kwa kuona umuhimu wa kuhamasisha masuala ya mazoezi, kwa sababu natambua kwamba wakala wa usalama na afya mahali pa kazi wameshiriki katika kufadhili bonanza hili ambalo kwa kweli limekuwa na mafanikio makubwa. Kwa hiyo jambo hili ningependa kuona kwamba linakuwa ni endelevu.
Na hilo peke yake tu linakuonyesha jinsi gani kwamba waajiri wenyewe walikuwa wanalihitaji bonanza hili kwa ajili tu ya kuhamasishana kuhusu masuala mazima ya magonjwa yasiyoambukiza, lakini pia magonjwa kazi kama ambavyo sisi na nyinyi OSHA tunafahamu. Kuhusiana na tunawaambia nini waajiri kwamba wawekeze katika afya mahala pa kazi. Na sisi Chama cha Waajiri Tanzania kama wasemaji kutoka sekta binafsi kuhusiana masuala ya afya na usalama mahala pa kazi, pia masuala ya ukimwi, ni jukumu letu kuwakumbusha waajiri kwa ujumla Tanzania kuwekeza katika afya ya wafanyakazi wao, kuweka kanuni, sera na taratibu ambazo zitamfanya mfanyakazi huu aendelee kufanya kazi akiwa na afya njema, ambapo pia yeye kama mwajiri anataka kupata faida. Sasa mfanyakazi akiwa na afya njema, basi ataendelea kumfanyia kazi na ataendelea kupata faida. Lakini pia tu ni jambo jema, kwa sababu pia hili ni swala tu la kisheria. Sasa kama ni swala la kisheria, tunawahamasisha kwamba wawekeze, kwa sababu siku hizi kwa mfano kuwekeza kwenye mazoezi, pamoja na kwamba ni swala binafsi, lakini mwajiri akiweka mazingira ambayo yako wezeshi, ambapo wafanyakazi wanaweza wakafanya mazoezi, ni jambo jema tu, na unaweza ukashangaa wafanyakazi wakafanya mazoezi kwa wepesi zaidi. Kama sisi pale hata tunafanya mazoezi pale kwenye car park yetu. Pale tunapopaki magari tunafanya mazoezi. Kumbe linawezekana hata katika mtindo huo tu, kwamba sio lazima kuwe na jimu, sio lazima. Kwa hiyo ni vizuri tukawekeza katika afya za wafanyakazi kwa ajili ya biashara, kama ambavyo unaona kauli mbiu yetu inasema kwamba mfanyakazi mwenye afya njema ni mtaji.
Sisi majukumu yetu ni kuangalia usalama na afya mahala pa kazi. Kazi yetu ni kuhakikisha kwamba wafanyakazi wanafanya kazi katika mazingira ambayo ni salama, lakini yanayozingatia afya. Na ndio maana mojawapo ya majukumu yetu ni kufanya uchunguzi wa afya za wafanyakazi. Na kwa siku za karibuni, wakati tunasimamia utekelezaji wa sheria, tumekuja kukuta kwamba wafanyakazi wengi ambao tunapima wana magonjwa ambayo ni non-communicable diseases. Kwa hiyo, na hii inatokana na mtindo wa maisha. Sasa mojawapo ya kuhakikisha kwamba magonjwa haya au tunapunguza magonjwa haya ni kuhakikisha kwamba wafanyakazi wanajikita katika shughuli za michezo kama hizi. Kwa sababu moja, kwanza ni tiba kiakili. Kwa sababu kihatarishi kikubwa sehemu za kazi ni cha kisaikolojia. Kwa hiyo wafanyakazi wanapokuja maeneo kama haya wakacheza mpira, kwanza wanafanya miili yao inakuwa fit, lakini vile vile wanaondoa stress, lakini katika kuondoa stress pia wanafanya networking, kitu ambacho kwa kweli kwa wafanyakazi ni muhimu sana. Lakini niseme tu kwamba mwitikio umekuwa mkubwa sana, kwa sababu katika watu ambao wamekuja hapa, waajiri waliokuja hapa, wengi wana comply na sheria ya usalama na afya. Kwa hiyo pamoja na kwamba kuna michezo mbalimbali na Mheshimiwa Waziri atatoa tuzo, lakini na sisi pia tutatambua mchango wa yale sehemu za kazi ambazo zinakidhi masuala ya usalama na afya mahala pa kazi, kwa sababu pia pamoja na kwamba ni maonyesho, Pamoja na maonyesho, lakini vile vile tunapima afya za wafanyakazi katika kuweka msisitizo wa namna gani ambavyo sisi kama wafanyakazi tunatakiwa kulinda afya zetu. Kwa hiyo mimi natoa wito tu kwa waajiri wote kwamba wawe na utaratibu wa kutengeneza mabonanza kama haya, kwa sababu kwanza yanawajenga wafanyakazi wao kiakili, lakini yanatengeneza teamwork, lakini yanafanya wathamini ile taasisi na kutengeneza ownership. Kwa hiyo kwa kweli ni jambo ambalo sisi tutaliwekea mkazo, lakini itakuwa ni sehemu pia ambayo tutashauri kama tiba mojawapo ya kuondoa kihatarishi cha kisaikolojia, kwa sababu sio kila ugonjwa unatibiwa hospitali. Kuna magonjwa mengine yanatibiwa kwa mtindo wa maisha, na mtindo wa maisha ni kama hivi kujikita katika shughuli ambazo zina involve mwili kuwa active. Mwili ukiwa active, akili inakuwa active. Kwa hiyo tuwaombe tu waajiri wahakikishe wanakuwa na hizi program za kutengeneza wellness au welfare za wafanyakazi wao ili waweze kuzalisha kwa tija zaidi.
OSHA, kazi salama, maisha salama.